Na mtazamaji popote pale ulipo, baada ya kuwa sisi tumerithishwa, sasa tunawarithisha. Kubwa zaidi ni kuhusiana na Binti Saad ambaye akiendelea kwa uzuri kabisa na umaridadi wake kuhusiana na biashara yake ya kutengeneza vikapu pamoja na bidhaa kadha wa kadha. Binti Saad amekuwa ni mama wa kipekee katika kushirikiana na wajasiriamali mbalimbali wakiwemo Tanga Women's Gala na kujichanganya kwa lengo la kupata fursa mbalimbali. Leo hii tumepata nafasi nzuri ya kuweza kuzungumza na vijana ambao takriban miaka kadhaa, miezi kadhaa akiwafundisha kupitia kazi hii. Wana yapi zaidi mara baada ya kupata fursa hii? Je, wana malengo ya kufika mbali au wana malengo zaidi ya kuweza kusalia hapa hapa? Ni ndani ya maonyesho Mwahako jijini Tanga nchini Tanzania, ikiwa kauli hiyo iliyobeba maana halisi ya kuwa tumerithishwa tuwarithishe. Nimtafute sasa Binti Saadi mwenyewe aweze kuelezea zaidi. Basi nikwambie tubakie na vya kwetu Tanga. Kikubwa zaidi wewe ni kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii kupitia Facebook, YouTube pamoja na Instagram.
Kwa majina naitwa Mohamed, natokea Tanga, ni mwanafunzi wa Binti Saadi ambaye tumefanya hii kazi za mikono toka mwezi wa tatu. Kwa sasa hivi tuna miezi miwili. Kitu kilichonishawishi kuja hapa ni hizi kazi za mikono. Mimi kiujumla napenda sana kuchora, kushona, nishaona sana bibi zangu wakishona, kitu ambacho ndo kimeshawishi kuja huku kufanya hii kazi. Mara ya kwanza kipindi naanza hii kazi imenipa changamoto kubwa sana. Maana nimetumia muda mrefu sana kukaa, afu utakuta unaumia mwili. Na pia si hapa ni vijana, siwezi nikakaa kusema nikae sehemu muda mrefu bila kitu ambacho kusema ni sipati hela hapo kwa hapo. Nishazoea kupata hela muda wowote, lakini hii kazi imenipa ugumu ambao naweza kukaa kama ni wiki nzima bila kupata shilingi 10. Nilivyokuwa mwanzo na sasa hivi tofauti. Sasa hivi tushaanza kwenda kwenye matamasha kama hivi, tunaonekana, ambao tunasubiri tupate udhamini, aweza tukauza hapa tukapata hela kutia mfukoni. Kazi hii kama kichwa chako chepesi unaweza ukatumia hata mwezi ukamaliza, lakini kama ni mgumu kwa kuelewa unaweza ukamaliza hata miezi mitatu bado au minne mitano bado hujaweza. Moja kama tuloanza nalo ni hili hapa ambao tulichukua mgumu tukatumia wiki nzima, lakini Mungu akajalia tukaweza vizuri mpaka leo. Hata ukituambia tuanze hapa tunacheza, tunaweza bila wasi.
Habari, kwa majina naitwa Neema Omari Chiapo, ni mkazi wa Tanga, ninaishi Magomeni Mji Mwema. Mimi ni mwanafunzi wa Binti Saadi, tunapatikana barabara ya 7. Karibuni sana. Mimi safari yangu ya kuja kwa Binti Saadi, haya ni mambo yalianzia toka nyumbani. Kipindi mdogo nilimwona mama yangu ambaye anafanya hizi shughuli za kushona majamvi, mikeka, lakini sikuwahi kusema nimependa ama nilikuwa japokuwa namsaidia kufanya, lakini sikuwahi kuwa na tegemeo langu la kubwa kwamba nitakuja kufanya hii kazi. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, maisha, kila kitu tunajifunza. Niliposikia Binti Saadi huku kuna wanafunzi wanahitaji, na sisi tukawezeshwa kutoka Joyeni Tanga yetu pale, inapatikana maeneo ya Bongo kule, wakatuwezesha. Basi na mimi nikajiunga kwa hichi kikundi Binti Saadi ambaye anatuwezesha kutusaidia kujifunza haya mafunzo. Toka tumejifunza ilikuwa ni mwezi wa 3 mwaka huu, mpaka sasa tunakaribia miezi miwili tunafanya hii shughuli. Tunashukuru Mungu, tunafanya kulingana na kile ambacho mwalimu ametufundisha. Tunaweza kutengeneza vitu, japokuwa sio vyote, ila vichache vingi vyao tunaweza kuvitengeneza. Karibuni sana, na tuna kikundi chetu pia tumekiita jina ambacho inapatikana kwenye grupu letu la Tanga. Cha kwanza kabisa, sisi wadada kama wadada wengi kuna wakati tunapenda kujitoa, lakini kujitoa kwetu pia aidha mtu ajitoe bure au apate hela. Lakini wakati mwingine mtu anafikiria, yani mimi nijitoe tu kwa wakati huu, niende tu nikafundishwe au nikasome bila kitu chochote ambacho nitakipata kwa wakati huu. Hiyo inalia ugumu sana. Lakini ukijitoa kwamba leo nafanya ili kesho kije kikawe kwamba ni kitu ambacho nimejivunia, kuna kipindi nilijitolea ili nije nifanikiwe kwa kiasi fulani, lazima ufanye hivyo. Mimi ninachowashauri vijana wenzangu au wanawake wenzangu.
Kwenye kitu chochote ambacho tunaweza kujitolea tukafanya kwa wakati huo, tunaweza tukaona kwamba hakifai, hakina maana, ila kwa baadaye kinaweza kaja kuwa na maana kubwa sana, ambayo wakati huo ulikidharau, lakini ukijamuona mwenzako kwamba amesogea kutoka sehemu moja ama kwenda sehemu nyingine, wewe mwenyewe unaweza kusema na mimi ningejua labda ningeenda, lakini kuna wakati ushapita, ningejua uja baada ya. Kwa hiyo ninachowashauri, wakisikia kitu chochote cha kujitolea wasikate tamaa, wala wasiseme mimi sitapata kitu. Wafanye, watoke ili na wao wapate. Maana ukitoka kama hivyo, Mungu naye anakufungulia milango yake ya mafanikio. Hivyo.
Naam, sasa yule uliokuwa ukimsubiri pengine ni mara yako ya kwanza, hujawahi kumuona ama ulishai kumuona, basi ndio huyu hapa Binti Sadi, mama wa Kitanga, mama wa Ukaya, kila vazi yeye analo. Sasa atupe maneno yake mazuri siku ya leo, kwa nini tuko hapa. Karibu sana. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa majina naitwa Binti Sadi, mimi ni mjasiriamali ambaye natengeneza kazi za mikono kwa kutumia za asili, tunasema kwa kutumia material ambayo yanapatikana mkoani kwangu Tanga, material ya ukili, tunaita chelewa ngumu na mianzi kwa ujumla. Binti Sadi huyo huyo ambaye tunasema tangia kuanza kujishughulisha na mimi kazi zangu hizi yapata miaka 11. Na kwa kuona muda unazidi kwenda, nikasema nikiangalia nyuma kila ninavyokwenda hakuna kina Binti Sadi wengine. Ndio nikaona hata mimi hii kazi yangu kwa sababu sijajifunza, nimerithishwa. Nikaona huu ni muda mwafaka sasa hivi na mimi ya kuwarithisha vijana. Kwa hiyo napenda kuwashukuru Tanga Yetu Joini kwa kulipokea hilo kwa maono makubwa na kwa kulisaidia hilo swala, kwa sababu peke yangu Binti Sadi kama peke yangu Binti Sadi singeweza, sababu wao ndio walilipokea hilo swala kwa maono makubwa na kuliona ni kweli muda mwafaka Binti Sadi kama kasema muda wa kuwarithisha umefika, basi na sisi tulisapoti kwa namna moja ama nyingine.
Tumeona nafasi, fursa nzuri kwa vijana, umeweza kuwa trend na leo hii tayari wao wamepata nafasi, wamepata ujuzi. Kwa wewe hii inakupa faraja gani?
Inanipa faraja kubwa na inanipa nguvu kubwa na nasema kwa kweli nimefarijika kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa nakiwaza, na kwa mara ya kwanza vijana ambao niliowapata wamekipokea kwa mikono miwili na wanakiheshimu na kukithamini na wanakipambania wafike mbele zaidi kuliko hata mimi nilipo saizi. Hiyo ni faraja kubwa kwangu, nashukuru kwa hilo kwa kweli.
Mpaka sasa una vijana wangapi kwenye kazi yako na ulianza lini kuanza kuwafundisha?
Okay, mpaka saizi na vijana 12 ambao Binti Sadi ndo wako ndani ya mikono yangu. Wako ambao wengine wanatoka Tanga yetu na wako wengine ambao ni wenyewe kama wenyewe, na wako wengine ambao tunasema ni katika mazingira magumu. Kwa hiyo Binti Sadi mwenyewe nimeamua kuwachukua na kuwasaidia na kuwawezesha ili kuwapa ujuzi. Na hao ndio ambao utawaona wako hapa katika banda ambao wanapambana, wanauza hizi product zao na wanaendelea kuzalisha hizi product zao.
Unafundishia nyumbani ama una darasa maalum ambalo umelifungua?
Kwa kweli kusema kwamba nina darasa maalum kabisa ni uongo. Yaani hawa vijana wote wanasomea sehemu yangu mimi ambayo ya uzalishaji nyumbani kwangu tunasema, kwa sababu ndio ni sehemu yangu ya uzalishaji. Wanasomea ndani ya ofisi yangu pia, kwa sababu ni sehemu ambayo ofisi naweka vitu kwa ajili ya kuuza, na wanasomea hapo, tunasema sehemu yangu mimi ya uzalishaji.
Wanasema hakuna safari ambayo inakosa uzuri wake, lakini hakuna safari ambayo inakosa ugumu wake. Inakupa ugumu gani kuanza kuwa trendi mpaka wengine kujua? Kuna changamoto yote labda unazipitia labda katika hali ya kuwafundisha?
Kweli. Changamoto unapo kila kazi haikosi changamoto. Lakini kwa mimi Binti Sadi ambaye tunasema na sasa hivi miaka 11 ndani ya hii biashara, changamoto kwa sasa hivi mimi naziona kama ni moja ya mapambano. Kwa hiyo tunasema changamoto tunatembea nazo, lakini changamoto zipo. Kwanza kabisa mimi nafundisha Gen Z, wanaita sio Gen Z, ni young generation. Ni vijana ambao kwanza wanahitaji kushika pesa kwa nini? Kwa haraka. Na hii kazi yangu mimi Binti Sadi ni kazi tunasema kama kilimo, lazima ulime, upalilie shamba, ulilime, uvune, alafu baadaye ndio unaenda sasa kwenye mavuno, tunasema kwenda kuuza. Kwa hiyo kwangu mimi changamoto kubwa kukaa na kijana ambaye anaisomea kazi kwa muda nini, muda mrefu.
bila kuingiza kipato chochote. Akiangalia akitoka pale kwa Bin Saadi, akitoka nje ya Bin Saadi, akiwakuta vijana wenzie kama wa kiume, akikuta vijana wenzie wanapiga bodaboda wameshaingiza hela dakika 2. Wa kike wakiangalia vijana wenzao wanapendeza, wana mambo mengine haya tunasema kimjini, yeye amekaa tu kwa Bin Saadi kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Na haji kwamba tuseme siku moja siku mbili, anakuja kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi, yuko pale kwa Bin Saadi. Hiyo kweli ni changamoto kwa kijana kumweka masaa yote bila kumpa chochote kitu. Hii ni changamoto ya kwanza. Kwa hiyo unaweza kumkuta kijana akakupigia simu, madam mimi kesho sifanye nini, siji. Ukimuuliza sababu gani, kwanza anakuambia nimechoka. Lakini ukiangalia nyuma ile sababu, pengine kapata kitu ambacho kwa sikio cha kumuingizia nini riski. Kwa hiyo inabidi akakipambanie kile kitu ile siku ile, lakini huku Bin Saadi wewe akuache. Kwa hiyo ni changamoto kubwa kwangu mimi pia, kwa sababu nakuwa naenda darasa mbele, wasipokuja watatu inabidi wakija wale watatu nirudi tena ile darasa nini nyuma. Na changamoto nyingine pia tunasema vitendea kazi kwangu. Nashukuru alhamdulillah na wanafunzi wengi, lakini napambania kwenye vitendea kazi kwa hao vijana wote, yani viwakidhi na wote twende nao lini sambamba kwa ujumla.
Mtazamaji popote pale ulipo, bila shaka mengi mazuri umeweza kuyapata kutoka kwa mama yangu Binti Saadi ambaye jina lake ni maarufu sana. Amekuwa ni mama mzuri ambaye kupitia kazi yake ina Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amuongoze kwa kila ambacho akiendelea kukifanya, ampe riziki ya halali zaidi biidhnillahi subhana, biidhnillahi almaula. Swali langu kwake, vijana wa Tanga baadhi wa kike na wa kiume wanachagua kazi. Unajikuta binti unamtafutia kazi anakuambia hiyo kazi mimi siitaki, nataka labda kazi ya kuuza madera, si kazi ya kuuza vipodozi. Hili unalizungumziaje kama mjasiriamali wa muda mrefu kwa mabinti vijana wa Tanga?
Hilo ni tatizo lipo mkoani kwetu, ambao ni tatizo kubwa. Vijana wa mkoa wa Tanga wanawake wanaona aibu kwanza, wana haya, unajua ile mimi nikae nishone nini makapu, wakati mtu anaona labda nikafanye kazi, anajua labda kazi za ofisini zinaweza zikaja tu simple, ukaingia kwenye kiti ukazunguka ukatoka ukarudi, anaona ile ndio kitu cha maana. Mradi kavaa baibui vizuri, kabeba mkoba naenda ofisini. Lakini umweke chini kama unavyokuta vijana amekalia ubao anashona kapu, yeye kwake inakuwa anaona hiyo haiwezekani. Kwa hiyo kikubwa mno mimi Bin Saadi ninachopambana nacho ni mdomo jamani. Mimi sifundishi tu, bali pia naongea na vijana wangu. Nasema hivi, yani mimi sio mwalimu tu, mimi ni mzazi. Kwa hiyo naongea nao kwa maneno na vitendo. Kwa hiyo nachukua muda mwingi kuwaelewesha. Fanyeni hivi mseli, msifanye hivi, msifanye hivi, msifanye mtaharibikiwa. Hii kazi ina pesa. Ni kweli ina pesa kwa sababu mimi Bin Saadi ndio inanikidhi kimaisha. Ndio naitegemea kwa asilimia zote, na nisomeshia watoto wangu na nifanyia shughuli zote kwa ujumla. Kwa mimi ndio nimekuwa wa kwanza mfano kwao, na waelezea yani historia yangu mimi. Hapo tuko ndani ya darasa, lakini na vile vile tunaongea kuhusu nini maisha. Ile yote kumweka kijana akubaliane na ule uhalisia kwamba hii ni kazi na inahitajika mimi kuifanya na baadaye itanipa nini kipato. Kwa hiyo nashukuru kwa hilo kwa vijana wangu, kwa kweli wamelikubali hilo na wamelipokea kwa mikono miwili, wamelitambua hilo na nguvu yao kubwa, kwa sababu wao wanachotaka wanakuambia kwamba ni vya kwetu Tanga, yani kwamba hivi ni vya kwetu sisi. Yani wao ni young generation na wanakuambia hivi ni vya kwetu sisi Tanga, na ndivyo wanavyopambana navyo ili vitoke nje viende mbele na mbele zaidi, lakini kwa nani moja tu kwamba hivi ni vya nini, vya kwetu Tanga. Na ndio maana nasema mimi Bin Saadi nimerithishwa, sasa ni muda wa kuwarithisha. Shukrani pia kwa Tanga Yetu Join, Tanga Yetu kwa na nini mkubwa, ni supporting kubwa ambayo wanawapa vijana na wananipa mimi Bin Saadi kuendelea kuwa na nguvu hadi ya kuongea hapa mnaponiona.
Kwa kuweza kumaliza, kwa kuweza kutamatisha mtazamaji popote pale ulipo, mama huyu mjasiriamali ambaye amekuwa ni mzuri zaidi, kuna miaka ambayo aliweza kupata nafasi, fursa ya kuelekea nchi za nje kupitia kazi yake hii. Anieleze ilikuwa kuwaje safari hii ya kutoka Tanga kuelekea nje ya nchi kupitia kazi yake. Karibu sana.
Nashukuru kwa fursa ambayo nilipata kwa kupitia mkuu wa mkoa wetu wa Tanga. Ni mama ambaye ana support kina mama, ni mama ambaye anawaangalia kina mama wa mkoa wa Tanga, anawaangalia wajasiriamali wa mkoa wa Tanga na anawathamini, anatuthamini na kutujali kwa kile tunachokifanya kina mama wote wa mkoa wa Tanga, na anaangalia mapambano yetu kina mama wa mkoa wa Tanga.
Na yeye huwa ndo anatusapoti na kuanzia hapo. Na mimi fursa hii nimeipata kwa sababu ile ilikuwa ni kongamano la Kiswahili. Ilikuwa ni kongamano la Kiswahili ambalo linafanyika nchini Cuba, na kama mnavyojua Uswahili uko Tanga sasa hivi. Uswahili wenyewe hasa uko Tanga. Na ukisema Uswahili uko Tanga, ukiingia Tanga basi Uswahili upo kwa Binti Saadi. Na Uswahili kwangu mimi sio makumbusho ya vivutio, hapana. Uswahili kwangu mimi nauuza, uende ukaufanye nini? Ukautumie. Yaani tuhudumishe, uendelee kuhudumisha na kuendeleza. So unakuta kama bao hili unashangaa, hili bao la zamani watu wanacheza cheza hivi, alafu unaliacha hapo hapo unalipiga picha, hapana. Hili bao unaweza ukalibeba ukaenda nalo nyumbani kwako ukacheza na watoto wako. Hiyo ni fursa ambayo ya kwanza mimi Binti Saadi kama Binti Saadi nilipata kupeleka kule Uswahili wetu sisi wa mkoa wa Tanga. Uswahili wa bidhaa, Uswahili wa mavazi, mavazi yetu sisi wanawake wa mkoa wa Tanga ambao stara yetu, mavazi yetu ya baibui la nini, la ukaya. Ndio hiyo fursa ambayo mimi nilipata na nashukuru sana kwa kweli. Na nilipoenda kule nimejifunza mengi na nimekutana pia na baadhi ya makabila kule, culture kule wanatumia hivi vitu vyetu kwa ajili ya matambiko yao. Wanatumia mikeka, yani walifurahi. Wanatumia miswala, wanatumia, sisi tuna vita viangaisho kule, wao wana jina lao wanaliita, nishalisahau. Wanatumia kabisa katika mila zao, wanatumia nyungo, wanatumia ni vitu vingi, walifurahi mno. Na nilipokuwa tuna exchange nikamwambia jamani, hii ni sisi kule ndio Uswahili wetu huu na hivi ndio vitu vyetu tunavyovitumia. Na wao wakawa wananibadilishia mawazo kuhusu na wao vile vitu namna gani wanavyovitumia. Kwa kweli nashukuru sana kwa hilo. Namshukuru sana mkuu wa mkoa. Na
Ulipata nafasi ya kukutana na Waswahili ama ulikuwa unauza kwa Kichina China kwa?
kule nilipata jamani kukutana na Waswahili kwa kweli. Nashukuru nilipata kukutana na Waswahili ambao walikuwa wametoka Marekani, Waswahili ambao wametoka Germany, Waswahili ambao yani wengi walikuwa wametoka nchi tofauti. Kwa hiyo walipofika pale kwanza walifurahi, kwanza hawakutegemea. Sababu wanajua mtu naenda nchi fulani na wanakuja watu fulani, kwa hiyo unajua watu wanaweza kaja kizunguzungu. Kwa hiyo mimi Binti Saadi sikwenda kizungu. Tangia natoka airport nimeondoka na ukaya wangu nimeivaa, nimeondoka na kanga yangu ya alakumbe mpaka nimeshuka nao airport. Siku ya kwanza nimeingia kule mpaka nimeondoka nimevaa kanga zetu za Kitanzania ambao ni maadili yetu, nilivaa kule kwa kweli. Nashukuru kwa hilo. Na nashukuru pia Tanga Women's Gala kwa sababu tulipata fursa hiyo sisi wanawake wa mkoa wa Tanga, tunasema Tanga Women's Gala. Tulipata hilo kwa sababu sisi tunapambania sana kuendeleza tamaduni zetu na mila zetu za mkoa wa Tanga. Sisi wanawake wa Tanga tunataka watu watambue vyakula vyetu ni vipi, mavazi yetu ni vipi, culture zetu ni vipi, ustaarabu wetu sisi wanawake wa Tanga ni upi. Kwa hiyo nashukuru sana kwa hilo.
Haya, neno lako kwa Tanga Women Gala, mmekuwa mkishirikiana kwa pamoja, labda una lolote la kuweza kuzungumzia?
Yes. Neno langu kwa Tanga Women Gala, wanawake wa mkoa wa Tanga, napenda sisi tuliokuweko ndani, kwa hiyo nataka na wanawake wengine waongezeke kwa wingi zaidi. Kama hawa vijana wote hawa, hii ni tunasema ni new come ya Tanga Women Galas, sababu na wanawake wengi zaidi ya wanaume. Kwa hiyo hawa wanawake wote ni new come, tunasema ni ya Tanga Women Gala. Kwa hiyo wao watakuja kuleta pia ni mapinduzi zaidi, zaidi na zaidi. Na kingine kikubwa mno napenda kuambia wanawake wa mkoa wa Tanga, usikae ndani, toka. Hata kama unauza kalimati, usikae nazo ndani hizo kalimati zako, toka zilete kwa wanawake wa Tanga huku. Tujue kama unauza kalimati ili tuungushane. Mimi nitanunua kalimati, wewe utanunua unga wa kupetia mchele, huyu atanunua sambusa, yani iko kwa namna hiyo. Sasa unapokaa ndani wanawake wenzio hatukujui, inakuwa tatizo. Kwa hiyo toka, mjumuike nasi, na hivi kesho kutwa tutakuwa na uzinduzi. Kwa hiyo ni muda mwafaka, muda maalum. Tafuta kadi yako iko wapi, njoo jichanganye na wanawake wenzio. Kwa sababu sisi pale kuna fursa za kiuchumi, kuna fursa za kila aina. Kwa usikae tu, watafute wanawake wenzio ili upate fursa.
Mwanadada, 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 mwana kaka, ambaye wewe kwa hakika unachagua kazi, si kazi ya dukani ya kuuza maperfume, ya kuuza si mafuta, ya kuuza vijora, madera, basi nikwambie usichague kazi. Maadamu wewe pambania nafasi yako ili uweze kupata riziki iliyokuwa ya halali. Mtafute Binti Saadi aweze kukupatia ujuzi uliokuwa zaidi, na kama ambavyo uliweza kumsikiliza vyema kabisa kupitia kazi yake hii, ni moja kati ya wanawake kutoka Tanga, aliweza kupata nafasi, fursa ya kumtoa hapa Tanga kuelekea kule Cuba. Mengi zaidi aliweza kuyapata kutokea kule. Mimi naitwa Nasir bin Nasir, nyuma kamera si mwingine ni Samimi Samabos.
Tumetamatisha vyema kabisa na Binti Saadi. Nimshukuru kwa nafasi yake, kwa ushirikiano wake ambao ameweza kutupa nasi Five Brothers kuhakikisha kwamba jambo hili linawafikia wanajamii, hususani kwa wale ambao hawana kazi, lakini lengo kubwa watu waweze kupata kazi na kuweza kuondokana na hali ya umaskini.